Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo katika ardhi ya ugenini walipokuwa katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera walikuwa wakikaribishwa na Kagera Sugar na wameweza kuibuka na ushindi wa kichapo cha magoli 5-0 ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Magoli ya Simba ambayo yalifungwa na dakika 12 walianza kuingia kambani kupitia kwa Shomari Kapombe, lakini dakika 43 kupitia kwa Jean Charles Ahoua, dakika 43 waliweza kufunga goli hilo, lakini dakika ya 54 kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma waliweza kupata goli, lakini pia dakika ya 66 kupitia kwa Steven Desse Mukwala waliweza kupata goli, lakini pia dakika ya 85 ya mchezo kupitia kwa Steven Desse Mukwala waliweza kupata magoli lingine na kukamilisha magoli hayo matano. Lakini magoli mawili kwa upande wa Kagera Sugar ilifungwa na Datus Peter, lakini pia na Cleophas Mkandala. Goli la Datus Peter lilifungwa dakika 79 ya mchezo, lakini goli Cleophas Mkandala lilifungwa dakika ya 90 ya mchezo na kuwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kuondoka na alama tatu muhimu, lakini pia wakikwea mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, wakiwashusha Azam FC ambao wamecheza mchezo 15 wana alama 33, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wako kileleni wakiwa wamefikisha alama 34 wakiwa wamecheza michezo 13, na huku tofauti ya magoli ikiwa ni magoli 24, na Simba Sports Club ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi ukilinganisha na timu zingine za ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Lakini nafasi ya tatu iko Young Africans ambaye amecheza michezo 12 na ana alama 30. Nafasi ya nne iko Singida Black Stars ambaye amecheza michezo 14 ana alama 30, lakini nafasi ya tano iko Tabora United ambaye amecheza michezo 15 ana alama zake 25. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa kimeibua watu wengi sana ni kuhusiana na kiwango cha Elie Mpanzu ambaye yeye amecheza dakika 57 pekee katika mchezo wa siku hii leo kabla ya mwalimu Fadlu Davids kuweza kumfanyia mabadiliko na kuweza kutoka nje. Lakini dakika 57 za Elie Mpanzu umezionaje na unamuonaje Elie Mpanzu, mchezaji huyu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anakitumikia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni ingizo jipya hili ambalo limeanza kufanya kazi siku hii leo, na unamuonaje jinsi ambavyo amecheza siku hii leo? Umeridhishwa na kiwango chake na akiwa ameanza siku ya hii leo na mwalimu akiwa amemwamini kwenye lineup yake ambayo ilikuwa imeanza, ambayo golini alikuwepo Musa Pimpin Kamara, mbili alikuwepo Shomari Kapombe, tatu alikuwepo Mohamed Hussein, nne alikuwepo Chamou Karaboue, tano alikuwepo Abdulrazak Hamza, sita alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, saba alikuwepo Jean Charles Ahoua, nane alikuwepo Debora Fernandes Mavambo, tisa alikuwepo Steven Desse Mukwala, 10 alikuwepo Elie Mpanzu, 11 alikuwepo Awesu Awesu. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar, golini alikuwepo Chalamanda, mbili alikuwepo Swalehe, tatu alikuwepo Mfuko, nne alikuwepo Ruende, tano alikuwepo Datus, sita alikuwepo Musa, saba alikuwepo Hija, nane alikuwepo Manyasi, tisa alikuwepo Mwijage, 10 alikuwepo Rwasa, 11 alikuwepo Kasim. Hicho ni kikosi cha wana Deportivo de Super Nkulukumbi Kagera Sugar, kile ambacho kimekuwa kimeanza siku hii leo. Na lakini nikukumbushe tu kwamba walipokuwa wamekutana Simba Sports Club dhidi kwamba Kagera Sugar je kumshinda kabisa Simba Sports Club katika mechi tano za mwisho ambazo waliweza kukutana. Nikukumbushe tu kwamba mechi ya mwisho ambayo walikutana, ukianzia kwenye mechi ambayo toka 1-1 Simba na Kagera, Kagera akiwa yuko nyumbani kwa Simba, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, lakini Kagera na Simba, Kagera aliweza mechi imalizika kwa 1-1, lakini Simba na Kagera, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, Simba akiwa yuko nyumbani kwake. Lakini Simba pia akiwa nyumbani kwake aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Na Simba amekuwa na wakati mgumu sana anapokuwa katika dimba la Kaitaba, lakini siku hii leo ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-2. Unadhani siri ya mafanikio imekuwa ni nini kwa wekundu wa Simba mpaka wameweza na ushindi huu wa magoli 5-2, na kipigo hichi ambacho amekitembeza siku hii leo, kwa maana ya ushindi mkubwa kama hivi ulitokeaga mwaka 2019, lakini hivi sasa umejirudia tena na kimetokea kile ambacho kilitokea mwaka 2019 na wamekifanya tena katika uwanja wa Kaitaba ambapo walikuwa ni wageni wakiwalikwa na Kagera Sugar, lakini wameweza kuwafanyia ubaya ubwela ukiwa wanaendelea kutembezwa pale katika dimba la Kaitaba, na kwa maana wala senene hawa Kagera Sugar wakakubali ama walimamiwa hawa wakakubaliana na hali na wakakubali yaishe, wakawapa Simba Sports Club alama tatu zote muhimu, lakini pia Simba Sports Club wakaondoka kifua mbele na wanarejea Dar es Salaam wakiwa na alama tatu muhimu, lakini pia wakiwa wanaongoza ligi na wakiwa na magoli yao 24. Hicho ndicho ambacho kimejiri katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, miongoni mwa yale mengi ambayo yanaendelea kujiri siku ya hii leo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.